Tufurahie Sabasaba, wo, Sabasaba, wo, wo, wo. Tufurahie Sabasaba, wo.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyotoka hapa katika maonyesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam maarufu Sabasaba, katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere hapa Sabasaba. Haya ni maonyesho 46. Ndiyo, Tanzania ni mahali sahihi zaidi kwa masuala ya uwekezaji na biashara, ikiwa ni kauli mbiu ya mwaka huu. Yes, karibu utangaze nasi TBC, tuna banda letu hapa kama kawaida, tunakupaisha wewe mfanya biashara ama wewe ambao umekuja kujitangaza hapa. Najua zipo faida nyingi ikiwemo kutoa huduma ya biashara vile vile, lakini dhana kubwa ya wewe kuja kujitangaza, basi tumia hii TBC kwa ajili ya kujitangaza. Na TBC tupo na vyombo vyetu vyote vile ambavyo unavifahamu kwa bei check kabisa. Mimi ni Halid Gangana. Katika vitu ambavyo vimefana sana mwaka huu hapa kwenye Sabasaba ni masuala ya kilimo. Kampuni mbalimbali zimekuja hapa, na hapa nipo katika banda ambalo linasaidia taasisi binafsi masuala ya kilimo, wa mifugo pamoja na uvuvi vile vile. PASS. Lakini PASS mwaka jana ilitoa kampuni tanzu, ndio wanaitwa PASS Leasing. Hawa wanasaidia watu wote, wakulima, masuala ya mifugo, wenye changamoto za masuala ya teknolojia. Ni kwa namna gani wanasaidia hivyo? Tunaye hapa afisa habari kutoka PASS, Bwana Power Lufunga ndio jina lake hivyo, na amevaa kikulima hapa. Tunaye habari za ofisi bwana Power.
Habari ni njema kabisa ndugu mtangazaji.
Uko vizuri bwana Power?
Niko vizuri kabisa.
Huu ni wakati wenu, ukiniambia ukiacha mbali ile PASS, ila sasa mmekuja na PASS Leasing, ina mwaka mmoja tu. Kwa tathmini mpaka sasa hivi imesaidia vipi wakulima, watu ambao wanahusika na uvuvi katika masuala ya teknolojia? Maana ndipo ambapo mmejikita hapo.
PASS Leasing Company ni kampuni mahususi kabisa iliyoanzishwa mwaka jana kama ulivyosema. Ni kampuni tanzu iliyozaliwa na kampuni mama ya PASS Trust. Kampuni hii imeanzishwa kwa lengo la kuja kufuta changamoto ya matumizi ya teknolojia bora na ya kisasa katika eneo zima la sekta ya kilimo, mazao, mifugo pamoja na uvuvi. Na katika kampuni hii mpaka sasa tangu kuanzishwa kwake, kwa kiwango kikubwa tumeweza kusaidia kuintervene katika changamoto hii, kwani huduma zetu sisi tunawawezesha wakulima, wafugaji, wavuvi pamoja na wachakataji wenye viwanda kupata zana zote, mitambo na mashine zote zinazohitajika katika mchakato mzima wa shughuli zao zote ambazo zipo, matrekta, combine harvesters, zana za kulimia, zana za kupalilia, zana za kuvunia, zana zote mpaka za kuchakata viwandani, ambako zana hiyo, bidhaa hiyo inaweza kuwa bidhaa nyingine mpya kabisa. Hivyo basi tunafanya hivyo kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ambayo yanagawa au yanasambaza zana hizo hapa nchini, kama unavyoweza kuona hapa. Hii ni zana kutoka kampuni ya Case, kampuni ya New nani ni Kanu Equipment, hii trekta ya Case. Pale nyuma unaona matrekta ya blue hayo. Hizi ni zana kutoka New Holland, lakini unaona huko kuna Kubota hapa. Hii ni zana ya kuvunia mpunga. Hii inatoka Agricom na wengine wote tuko nao hapa. Ni sample tu kuonesha kwamba tunafanya kazi na supplier wengi kuhakikisha kwamba hakuna mkulima aliyepo ndani ya nchi hii anayeshindwa kufikia kununua bidhaa hizi.
Nyinyi mnafanya, mnawanunulia, mnawakopesha, ama mkulima anapataje dhana hiyo?
Nikisema tunawakopesha sintakuwa mwana Kiswahili mzuri wakati mimi ni Mtanzania, makao makuu ya Kiswahili duniani. Natakiwa niseme tunawakodishia, kwa sababu sisi tunawezesha gharama ya dhana hii, ambapo mteja kiwango chake kinakomea, sisi tunakuja kumuongezea kiwango anachopungukiwa ili aweze kuinunua. Kwa maana kwamba mfano dhana inauzwa milioni 10, tuna uwezo wa kudhamini mpaka asilimia 60 na tunakwenda hata mpaka asilimia 80 ya gharama ya milioni hiyo 10. Na hiyo nimetoa kama mfano, ile milioni 100, milioni 70, milioni 80, milioni ngapi, tunaweza kukava mpaka milioni 80 ya gharama hiyo. Mteja wetu sisi ajitetea asilimia ndogo ile iliyobaki, na baada ya hapo sisi tunamkabidhi hii dhana, anaenda kuchapa kazi shambani kwake, kiwandani kwake, au ziwani ambako anavua samaki, halafu ataendelea kurejesha kwetu kiwango ambacho tulimdhamini. Ofisi zetu, ofisi kuu ya taifa iko jijini Dar es Salaam hapa katika mtaa wa Kisutu pale, tumetazamana na Holiday Inn Hotel, jengo la Patel floor ya 4. Lakini tuna ofisi katika kanda mbalimbali za nchi hii. Tuna ofisi ya kanda ya kaskazini mjini Arusha, tuna ofisi ya kanda ya magharibi mjini Tabora, tuna ofisi ya kanda ya ziwa mjini Mwanza, tuna ofisi ya kanda ya mashariki mjini Morogoro, tuna ofisi lakini ya kanda ya nyanda za juu kusini mjini Mbeya, na tuna ofisi ya kanda ya kusini ambayo iko mjini Songea.
Kwa hiyo tunafanya kazi nchi nzima ambapo huduma zetu zinapatikana. Tupo pia katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, Twitter na tuna website. Ukiandika Pass Leasing Company unatupata, au ukiandika kampuni yetu mama Pass Trust. Tusisahau hawa Pass Trust ndio waliotuanzisha na wametulea tangu kuanzishwa kwao miaka 20 iliyopita. Kutokana na uzoefu ambao Pass Trust imekumbana nao kuona changamoto ya teknolojia ni shida, ndio wakaamua sisi tuzaliwe kuja kukava tatizo hilo, ambao wenyewe Pass Trust huduma yao kubwa ni kuwezesha wakulima, wafugaji na wavuvi ambao sisi tunawahudumia katika eneo zima la mitaji ya kifedha kwa kuwawekea dhamana kupitia benki ambazo zinatoa mikopo kwenye sekta ya kilimo.
Asante sana bwana Power Lufungo kwa maelezo hayo. Mtazamaji, fika katika banda hili uweze kupata vile vile maelezo mazuri zaidi kuhusiana na zana hizo za kilimo. Wanakupa elimu ya namna ya matumizi hata ya zana hizo. Wana mambo mengi hapa, wapo kwa ajili ya kumkomboa mkulima, hususan yule ambaye alikuwa anapata changamoto ya zana za kilimo, lakini kwenda sambamba na maendeleo ya kiteknolojia. Ndiyo sasa hivi kilimo ni cha kisasa, mambo ya umwagiliaji, mifumo hiyo, kulima si jembe tena ila kawaida, kuna mambo ya matrekta, vyote vinapatikana hapa Pass Leasing. Karibu hapa kwenye banda lao Sabasaba mwaka huu, wana mambo mazuri kabisa. Mimi ni Khalid Gangana, nikusihi uendelee kutangaza nasi TBC.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba.